بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار ولا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة، لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. صدق الله العظيم.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Allahumma anfa'na bil-Quran wa anfa'na bil-Quran
معنا على الإيمان ووفقنا من السائل. اللهم اجعله لنا نورا وهدى ورحمة. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا وسعة في أخلاقنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرأنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار أبدا ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. أما بعد، Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumefika hapa Morogoro salama salimini, kama kaida yetu ya Ramadhani, siku moja kuja kutembelea baadhi ya misikiti hapa kwa ajili ya kukumbushana machache, na Mungu atupa afya tukaweza kufika, ni neema kubwa sana hii. Na tukakutana mara ya kwanza katika msikiti wa Kingo ambao tutaeleza machache, na alasiri tutaeleza pangine, na magharibi tutaeleza pangine, na kesho inshallah taala tutaelekea Dar es Salaam, sababu kuna mipango ile tuongojewa mpaka Unguja, mpaka tutapokujaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msomaji wetu ametusomea aya za utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani kuna aya za mafundisho, kuna aya za hikma, kuna aya za kuonesha utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Maanake Mwenyezi Mungu huwezi kumjua, huwezi kujua kazi yake. Kazi yake ndio itakuonesha kwa huyu Mwenyezi Mungu. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahid. Katika kila kitu pana muujiza ya kumjua kwa Mungu ni mmoja. Mwenyezi Mungu atakumjua angalia utendakazi wake wa mbinguni, wa ardhi, wako wewe binadamu, hasa wako wewe binadamu ulivyoumbwa, unavyoishi, unapoondoka, ilikuwaje ukaondoka namna hii? Hapo ndo utajua utendakazi wa Mwenyezi Mungu. Aya za leo, tukianza ile aya ya mbele, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma la'ibin, hatukuumba as-samaa, hii mbingu, wal arda, na hii ardhi, wama bainahuma, na ziliko katikati, laibina, kwa njia ya mchezo. Ametumia as-samaa na mara nyingine hutumia as-samawati. Akitumia as-samaa huwa ni jinsi ya mbingu. Akitumia samawati ni zile mbingu saba, zikiwa ni 10, zikiwa ni 14, kama elimu inavyoendelea, lakini saba samawati ndio zinazojulikana. Na as-sama kama ninavyoeleza ni kile ambacho kwamba iko juu lako ni as-sama. Sakafu ni as-sama, daraja usifikia pia ni sama. Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu apendelea samai ni haya mambo yalikuwa juu yetu tuyonayo kwa macho yetu, sio mbingu yenyewe. Mbingu yenyewe wataalamu mpaka sasa hawajaifikia wala hawajajua mkomo wake. Licha mbingu saba, hata hiyo mbingu moja wanaisomea mpaka sasa, wamefika miaka na miaka, lakini hawawezi kuijua ile mbingu. Sababu katika mbingu ni kuna ajabu zaidi, la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnas walakin akthara an-nas la ya'lamun. Huku kuumba mbingu na ardhi pana miujiza zaidi kuliko kuumba hao watu. Mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu anapenda sana kutaja mbingu, ardhi, mbingu, ardhi. Kwa nini? Ardhi ni kitu kidogo sana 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 katika mbingu, hata katika solar system, nidhamu shamsi, si kitu kikubwa. Katika kitu kidogo ni ardhi, lakini kwa sababu tuko sisi, kwa kuheshimiwa sisi tumekuwa yatajwa, ilikuwa isitajwe kabisa, zitajwe zikubwa zaidi, zenye ajabu zaidi, zilikuwa na mambo zaidi, lakini tutajua ardhi. Ardhi si twajiona ni wakubwa sana kwa sababu tuko ndani ya ardhi, lakini ardhi ni kitu kidogo sana, ni kitu ambacho kwamba japo kina elimu nyingi, kina mambo mengi. Na hapa tumetajiwa samaa na ardhi. Tuangalie nadhatu fi samaa, maangalizi katika mbingu. Mbingu kuna mengi juu yake. Kwanza kuna ile nidhamu shamsi ambayo yenyewe inaitwa solar system. Zile watu wa zamani walikifikiria nyota ni saba, wakazihesabu zile tuzijuazo Shamsu, ardhi, utaridi, mushtari, zuhal na kamari wakihesabu. Elimu ilipokwenda imejulikana shamsi ndiye mama ya zote, haimo katika hesabu, na kamari ni tabe, ni yenye kufuata tu, haimo katika hesabu. Maana kamari ni kitu kidogo sana, ni ndogo kuliko ardhi mara 50, na yafuata ardhi, iko chini ya nguvu ya ardhi. Wakazitoa katika hesabu, wakazipa daraja yake. Jua ndio ikaitwa an-nidhamu shamsi, utungamanifu wa jua. Kamari ikaachwa vile vile kuwa ni kitu kidogo wala hakina kazi, sababu kamar, mwezi, ni jirmu muntafiu, ni kitu kimezimika, hakina nuru. Mwezi haina nuru kabisa, ni kitu kiza. Ardhi yang'aa zaidi kuliko kamari. Hii ardhi yetu tunaoishi mwangaza wake ni mkali kuliko kamari, lakini kwa upo huoni ule mwangaza. Ukipanda masafa fulani wewe utaona kwa ardhi mwangaza wake ni mkali kuliko kamari. Kamari ni kitu ambacho kwamba ni kina ni ikasi. Ile mwangaza wa jua ukipiga unafanya na ikasi kinyume, reflection. Ile reflection yake inapiga pale inatuletea tena. Ni kitu kidogo, na ndio utaona mwezi wa mzima, wa nusu, lakini mwezi hauonekani ile upande mmoja, ule upande wa nyuma hauonekani, kwa sababu mwezi hatoka ukenda haubilingii namna hii, unabilingia vile vile sawa sawa, tuona upande mmoja. Na mwezi ndio kawa wapanda na kushuka. Kuna siku ya kuzawa mwezi ni kabla ya kuandama kwa siku moja au na masaa zaidi. Wenyewe wale wanaita alhilalu jadid, new moon. Ukazaa ule mwezi, ukizaa leo, kesho weza kuonekana. Leo ni shida kuonekana, na unajulikana namna ya kuzawa. Na mwezi unakwenda, walqamara qaddarnahu manazila, tumeukadiri manazil. Ushuke hapa kila siku, umewekewa manazili yake 28. Mwezi unatembea katika manazili yake 28, na unatembea kwa siku 27 na masaa na madakika. Kisha unachukua tena kama siku mbili kwenda kushika tena ile markazi yake. Ndio mwezi ukawa utaweza kuandama kwa 29 au utaandama kwa 30. Na miezi 6 inaandama kwa 30 takriban, na 6 inaandama kwa 29. Lakini baada ya miaka fulani, kula miaka 5 au miaka 11 huwa 7. Ndio mkula kabisa, kuna kabisa na basita, ikapungua ikazidi. Kama jua kila miaka 4 huongezeka siku. Ndio utaona katika Februari mwida ni kwa 28, mwida ni kwa 29, kwa sababu ile kabisa na basita. Kwa sababu hii ni masala ambayo kwamba wameyasomea ulamai na wameeleza kwa tadqiq, kwa upelelezaji wa hali ya juu kabisa, na haukosei. Lakini sharia ilipokuwa ni sharia ya watu wote, si sharia ya wataalamu, imeambia la, sisi kazi yetu ni kuuona ule mwezi. Tukiuona tuanze hesabu yetu, tukitouona hesabu yetu bado. Na ile kuona hatukhalifiani isipokuwa siku moja tu, ima kwa tofauti ya kuona au kwa tofauti ya yale mawira, duara ile, huku uko mbele huku uko nyuma. Basi mbona siku nyingine tukhalifiana siku mbili? Pale pana makosa pamoja, ima wenye kuona hawakuona, wamepanga tu, au sisi wenye kuangalia hatukuangalia kwa kutoka shakani. Lakini kaida ni siku moja tu, kwa sababu mwezi leo ukitoonekana na siku ya kuonekana, kesho ni lazima uonekane, kwa sababu mwezi ukipita dakika 25 unaweza kuonekana. Sasa ikiwa leo na uwe dakika zozote na mwezi unaongezeka dakika 48, kesho lazima uonekane. Tukhalifiana siku mbili pengine kama na Saudia, ni maana kuwa wao hawakufanya bidii kuangalia mwezi. Kwa itirafu ya wenyewe waliposema kwa sisi muda miaka 30 hatutizami mwezi, tufanye hesabu tu. Saudia wenyewe wameitarifu kwa makaratasi, kwa maandishi, Dar es Salaam utayapata ya kwa wao hawatizami mwezi, hupanga hesabu na hukosea. Si kwa wao ule mwezi kwa Saudia, mwezi kwa dunia mzima, hukosea. Na mimi nimeona makosa Niko Madina tarehe 30 ya Ramadhani, tukatoka tukaenda Badri tarehe mosi, tukautafuta mwezi tarehe mosi tusiuone kabisa, na himkiniki tarehe mosi mwezi usionekane kabisa. Ni alama ya kwa hesabu zao wamekosea, sababu wao si mahodari sana kwa hesabu kama watu wa Urdun na kama watu wa Amerika na kama watu wa Misri, wanaitikani zaidi hesabu. Wao ni mahodari kwa sababu wao wamemshika ile mamlaka, wanaendesha. Sasa zile tofauti zinaingia ni wao katika ijtihadi yao na sisi katika ijtihadi yetu. Si masala ya kupigana kelele, wala si masala ya kuulizwa, wala hatuna haja ya kuulizwa sasa mwezi tufuate nini. Tukuuliza na adhani utafuata ipi? Tumekubaliana mwezi tufuate Saudia, na adhani utafuata Saudia. Kila mtu na swala yake, basi kila mtu na somo yake. Kitu ambacho kama tufuate Saudia ni hija peke yake, peke yake. Ile hakuna budi, sababu Alkaaba iko kwao, Arafati ziko kwao, Mina iko kwao, ile tutafuata hisabu zao. Na Mwenyezi Mungu ametusaidia. Leo Waislamu wote wakasimama makosa Arafati, hija yao itasihi wote. Ikatabayani kuwa Arafa imekosea, hija itasihi. Na hukosea wao. Safari moja walitangaza ya kuwa mwezi ni Alhamisi. Baada ya Jumamosi wakatangaza la, mwezi umebadilika umekuwa ni Juma. Hii utaona ni mchezo. Ilikuwaje kama ni Hamisi kisha Juma? Yawezekana kuwa ni Juma kisha ikawa Hamisi, maana yake umethubutu. Lakini umethibitisha mwezi ndani ya redio, na sio tumesikia hayo, mwezi ni Hamisi, kesho akatangaza la, mwezi umebadilika umekuwa ni Juma. Sasa ilipokuwa ni Hamisi ilikuwa watu watapata Arafa siku ya Juma, ikawa watapata Jumamosi. Baada ya Arafa Jumapili wakatangaza hisabu ile ya Hamisi ndio sawa. Ha, mambo yako kwanza ilikuwa ni Hamisi, kisha ukawa ni Juma. Baada ya kumalizika Arafa kabla ile hisabu ya Hamisi ndio sawa. Hapo utaelewa kwa haya mambo ishatuende kutoka shakani sana, sababu saumu ni ibada yako tu, humfungii Zaidi, humfungii Amri, ni ibada yako tu. Lazima uhakikishe mimi nafunga Ramadhani, mimi naswali Idi siku ya Idi kwa hakika, sababu katika sharia kuna kitu kimewekwa dhannul mukallafi wa nafsul amri. Wewe mwenyewe uitakidi na lile jambo limepatikana kweli. Moja katika hiyo, kama hakuna ibada yako haisihi. Hata swala leo umeitakidi itikadi ya kukata adhuhuri haijaingia mpaka sasa, hufai kuswali hata watu wote akaswali mpaka uitakidi kwa yakini kwa adhuhuri imeingia. Useme basi watu swali nitaswali, hakuna. Lazima uwe na dhannul mukallaf, na swala taka dhannu dukhuli alwaqti, kudhania kuingia wakati. Na ni masala tupenda kueleza kwa sababu haina watu kupigana makelele. Wewe mwenyewe utakufuata Saudia, fuata, watakufuata watu wa mwezini hasa, fuata, pengine itakuwa ni bora zaidi. Waulize watu wa mwezini, je, tuwafuate tusifuate? Watakutoka shakani toka. Na ulamai wamepanga wa Saudia wenyewe karibu ya 30 wametia saini, na wa Misri na wa Pakistani na wa Omani, ya kuwa afadhali kula mtu afuate mwezi wake. Tukifuata mwezi kuletewa tutababaishana. Kwanza sisi watu wa Afrika Mashariki hatufai tena kuangalia mwezi, maanake haimkiniki kwa utakuwa mwezi wa kitaifa tuuone sisi hata mara moja. Sisi na watu kusikiliza redio, hakuna tena sumu liruyatihi, itakuwa sumu lisamaihi wa aftiru lisamaihi. Hadithi itabadilika kwetu, sumu lisamaihi wa aftiru. Hauwezekani mwezi kuonekana Dar es Salaam au Mombasa kabla ya Maka, hauwezekani. Sasa hakuna tena sumu liruyati, hadithi kwetu haitumike, itumike sumu lisamaihi wa aftiru lisamaihi. Lakini bwana Mtume sema ukionekana mahala popote, lugha ya Mtume itakuielewe. Mtume alisema siku moja ndani ya Ramadhani, akasimama mahala pajulikanapo, akaelekeza kidole, akasema idha aqbala al-lailu min hahuna, hapa, wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-saim. Ukiona kiza cha usiku imekuja hapa na mchana umeondoka hapa, muleni. Sasa mbona si hatufuati wale hula saa 11:30, mbona hatuli 11:30? Ilikuwa sawa yetu tumweke mtu pale pale pa Mtume asimame, likizama jua kule tule sisi, hata kama jua kwetu liona lile, sababu Mtume alielekeza kwa kidole hasa. Shati uelewe mafhumu, kuna mantuki na mafhumu.
Ile ni kwa watu wa Madina, min hahuna, hapa Madina. Watu wa Maka na Madina siku zote hufungua mbalimbali. Watu wa Maka hufungua mbele kuliko Madina. Watu wa Riyadh hufungua mbele kuliko Maka na Madina. Huko kwa Saudia siku zote sikiliza idhaa, utaona watu wa Riyadh wanafungua mbele kuliko Maka na Madina, na watu wa Maka ni mbele kuliko Madina. Hii ni kitu ambacho kwamba kiko cha kitabia. Tukishindana na tabia, badala ya kuonekana tuna elimu, tuonekana sisi ni wajinga. Twashindana na tabia. Tunataka tufunge somo moja tupate kufanya idi moja. Itakufaa nini idi ya Amerika na Australia? We utapelekea halua, utawalika nyumbani kwako. Idi ya Tanzania afadhali Afrika Mashariki, kwa sababu si ni ndugu na jirani, tuweza kufanya idi moja, sababu waweza kupelekeana zawadi, tuweza kutembeleana. Lakini Mwamerika na Scandinavia na Australia wakifanya idi pamoja na sisi, faida yake ile ni ibada. Kisha haya masala ya jua kukhalifiana tumeyaacha. Sasa Amerika ni usiku. Leo umetuletea simu, tumeuona mwezi hivi sasa, tufanye nini? Tuleni hivi sasa. Sasa hivi nimepata simu, Amerika mwezi umeonekana, tufanye nini? Na wengine ambao bado hawajaswali asubuhi wafanye nini? Si tuswali dhuhuri tufanye nini? Na wale hawajaswali asubuhi wafanye nini? Utaona haya masala haina haja ya kubabaishana. Itaangalia itikadi yako, ufunge, utafute radhi ya Mwenyezi Mungu, usitafute radhi ya watu, wala si masala ya siasa. Idi ya kitaifa, idi ya kitaifa ni ya serikali. Ya Tanzania ifanye idi ya kitaifa Tanzania mzima, ya Kenya ifanye idi ya kitaifa. Lakini masala idi ya kimungu, Mungu na taifa wako wapi? Hizi ni idi za Mungu na somo ya Mungu, tumfuate ni Mungu anavyotaka. Haya masala imeeleza kwa urefu kwa sababu imekuja hapa kueleza al-qamar. Qamar ukiwa ni mdogo unaitwa al-hilal. Hilal, mwezi mwandamo. Kiswahili inaitwa mwezi mwandamo. Ukiwa ni mdogo, ukipanda, ukisikilia robo hubadilika. Ukikamilika unaitwa badri, mwezi muungamo. Kuna mwezi mwandamo na mwezi muungamo. Mwezi hupanda mpaka ukawa mzima, kisha ukaanza kuteremka mpaka ukamalizika kabisa. Na sharia imeweka mwezi ikiwa ni mwandamo na mwezi ikiwa ni muungamo, watu wafunge. Kwa nini? Kwa sababu kuna taathiri, ule mwezi unaathiri kila kitu, hata makulima, hata mashamba yanaathiriwa na mwezi. Ule mwezi unaathiri. Mwezi ndio unaopeleka bahari. Mwezi ukianza kupanda maji ya bahari huondoka. Mwezi ukianza kushuka maji ya bahari hujaa. Na ukitaka utajua tu, ni elimu kamili ya kujua maji ya jaa au maji ya fuma. Maanake maji ya panda, maji ya pungua, tidings kwa lugha ya Kizungu, utajua kwa masala ya mwezi. Na ziko elimu zake na iko hesabu yake ya hakika na iko hesabu yake ya takriban. Hesabu yake ya takriban ni leo tarehe ngapi ya Kiislamu? Mathalan leo tarehe 23, tutaanza 14 sisi. 14 mpaka 23 ni siku 9. Utapiga 9 mara 6. Utapiga 9 mara 6. Kisha ile utakayokuipata utaitolea katika 7. 6 mara 9 ni 54. Utaganyia 7. 7 mara 7 ni 49, itabakia 5. Sasa leo mwezi usiku utatoka karibia saa 8 usiku leo. Hii takriban itazidi robo saa, itapungua robo saa. Uweza kujua namna hii kwa tofauti na maji ya bahari, utajua sasa yamekupwa, yamejaa kwa hesabu kama hizi. Si tuko katika mwezi tu, hatujaingia kwenye ardhi. Ama ardhi ina elimu mbili. Elimu ya kwanza wazungu Magiriki wameita jiografia, elimu ya funditi. Kiswahili funditi ndio jiografia, kusoma mambo ya ardhi na watu na miji na majimbo na majabali, inaitwa jiografia. Kisha ndani yake imetolewa geology, elimu tabaqat al-ardhi, Kujua maadini, kujua nini zinapatikana wapi, vipi sio ndani huko, zile volkano ziko mahala gani, zaha maji yanatembea namna gani, moto. Hizi ni elimu mbili zasomeshwa, jiografia na jiolojia. Kwa sababu hiyo zasomeshwa na elimu. Na katika ardhi kuna maadini nyingi sana, kuna mabadiliko mengi sana. Wa fil ardhi qita'un mutajawirat, pana vipande karibu karibu, lakini za khalifiana katika makulima, za khalifiana katika hayawani, za khalifiana katika maendeleo. Utaona pengine nchi moja, tupige mfano wa Kenya, maana Kenya ndio kwenye mabadiliko makubwa sana. Kuna sehemu za bara kule na Nyuki na Nyahururu na wapi kule kuna baridi sana kweli kweli. Ukija Mombasa kuna joto sana. Ukenda Garissa basi ushinda Mombasa mara 5. Ile magharibi ya Garissa ndio joto la mchana Mombasa. Utakwenda nchi utaona kumekazana miti, hakuna nafasi katika Kenya. Utakwenda mahali utaona ni uwanja moja kwa moja. Sehemu za kule Marsabit na Moyale kuna wango unaitwa Wadi al-Qiyama, jina lake unaitwa Wadi al-Qiyama. Kilomita 60 huoni mti, huoni jiwe, ni moja kwa moja. Wenyewe wamefananisha, wamesema watu watapofulia pale patawatosha. Kilomita 60 pande zote huoni hata jiwe, ni ardhi moja kwa moja imenyoka. Na kuna mji unaitwa La Shamsi, hakuna mahali penye jua kali kama hapo. Wenyewe huita La Shamsi, lakini fihi shamsu. Hiyo ni ndani ya Kenya tu. Na ukija Tanzania utaona mahali kuna maadini mbalimbali, kuna tabia mbalimbali, kuna makulima mbalimbali, ya hapa si ya pale, ya pale si ya pale. Wanufadhilu baadhaha ala baadhi fil ukuli. Hiyo katika ardhi. Tukiacha ardhi tutakuja katika samai, asamaa dunia tu. Walaqad zayyana samaa dunya bizinatin lkawakib. Hii samaa dunia, tukiingia hiyo solar system utaona ajabu. Nyota kubwa katika majumuiya ya shamsi ni Almushtari. Waswahili wameichukua hii nyota wameitia kwenye uganga. Katika shida Waswahili, nyota zina kazi yake mbali, hazina habari, hazijui tufanya nini, zenda kwa wakati wake. Tumekwenda kutia katika uganga. Watu kuna Mushtara, kuna Utaridi, sijui kuna Zuhali. Wewe pale maskini Zuhali hana habari, ho Mushtari mwenyewe hana habari, tuwapa kazi hata hawajui. Na mashekhe hula pesa kwa kuangalia nyota, piga dharba mapesa tu. Bwana, nyota yako mzuhali wewe. Alikwambia kwa Zuhali afanye kazi. Zuhali ni nyota yenda kwa njia zake, yaangia kwa njia zake, yapambana na zina madar. Wasamaa rafaha wa wadaa almizan, mbingu imenyanyuliwa kisha imekuwa mizan. Kila nyota iko kama mezani ya geometrical, sio alhandasia, almutawali alhandasia. Sijui tuelewa mutawali alhandasia ni kitu kupanda mara ile ile, 2 kwa 4, 4 kwa 8, 8 kwa 16, 16 kwa 32, 32 kwa 64, 64 kwa 128, 128 kwa 256, mpaka ufikie mwisho. Hisabu hii ni hatari kubwa sana. Hisabu kama hii ni hatari. Sasa hizi nyota za ardhi hizi zimepishana namna hii. Iko hisabu moja tu imepotea, ndio kuonekana kuna nyota zilivunjika. Maana hizi majumua shamsia ilikuwa ni mkate mmoja. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fafataknahuma. Katika sura hii mbele utaona maneno kama haya. Katika muujiza yake hapa hawakuona makafiri, Mwenyezi Mungu hakusema hawakuona watu, hawakuona nani? Makafiri. Maana ni elimu hapa hapa, ukisoma baada ya aya 10 tu utaziona maneno haya. Fafataknahuma waja'alna min alma'i kulla shay'in hayy. Qur'ani imesema makafiri ndio watakaokuona elimu hii. Na katika muujiza Waislamu walisomea sana jiografia, walisomea sana ilmu al-kauni, walisomea sana, lakini masala haya hawakuyagusa mpaka wamekuja makafiri ndio wameyagusa. Na Qur'ani inasema ataka kuona mwanzo nani? Ni makafiri. Na wakaja makafiri wakayaona. Na hii katika muujiza ya Qur'ani. Kwa zilikuwa kitu kimoja, mwezi, Ardhi, jua na zile Mushtari, Zuhali, Utaridi, Mirikhi, zote ilikuwa ni kitu kimoja. Fafataknahuma, tukaziapusha ardhi ikahaiwezi kukalika, ikakalika mpaka tukafika hapa tulipofika. Sasa Qur'ani imesema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tukajalia kutoka na maji kila kitu kilo hai. Mwenyezi Mungu akapenda katika ardhi iwe maji ni mengi zaidi. Maji yamefinika ardhi robo tatu ya maji ya nje baina ya mito na bahari, na maji ya chini ni kila mahala kuna maji. Ardhi mzima imezungukwa na maji chini, ardhi mzima imezungukwa na moto chini. Si twaishi baina ya maji na moto. Maji yakichemka hapo hatari, ikipasuka ardhi ndio patikana zile awasif storms zikaangamiza, ikapatikana mafuriko, zikapatikana hizo kina tsunami iliyopatikana. Ile tsunami ni miujiza mikubwa sana, watu watakaisomesha katika madarasa, sababu ilikuwa siku ya maasia yao, na wamekusanyikana mahala wafanye maasia siku ile, wengi sana. Malaki mwida one bahari imebadilika, kumefanya weupe. Mungu akatia mawazo wote waende baharini wakatizame kuna nini. Kumbe watakana wao hawana habari, wakatoka wenyewe wakenda, mwida maji akaja akafungiza tena kwa spidi ambayo kwamba haijaonekana, fup, maalfu kwa maalfu wakafa. Maji yale kwa kasi mpaka kwetu Mamburui yalifika, yakaja akapiga dharba, si tukastaajabu, tukapata habari kutoka tsunami mpaka Mamburui yakaja, yakapanda karibu ya kuingia madrasa, wakafa watu wengi. Ajabu wasokufa, kuku hawakufa, mbuzi hawakufa, wanyama hawakufa, misikiti ikabakia, haikuguswa na maghorofa yalianguka, lakini misikiti haikupatikana. Kaburi ya walii mmoja anaitwa Said Abubakar bin Omar Bafagih, katika mawalii waliotolewa Hadhramuti kwenda kutangaza Uislamu sehemu za Hindi, kaburi yake haikufinikwa na maji. Sasa ajabu, ghorofa imefinikwa na maji, kaburi haikufinikwa na maji. Hiyo ndio tsunami ilipatikana. Basi sisi tuko ndani ya hatari, tuko chini ya moto. Kuna hiyo volkano Alburkan, ikija hiyo spidi zake huna namna ya kuikimbia. Hata gari kaenda spidi 220 haiwezi kukimbia. Ukapeleka spidi 220 gari na haiendi spidi 220, huna namna ya kuikimbia. Na ikija inaenea mara mpaka izimike, na humaliza watu sana. Waswahili wanaita zaha, na ndio tumikao kule Ngazija, ziko sana zaha. Na Ngazija likipatikana sana kwa sababu ardhi yake ni ngumu sana, ndio utasikia hata kuna miji, kuna Zahani, kuna Zaha juu, sisi kuna Zahanini, majina yao wameambatisha na hiyo zaha. Zaha ndio volcano, volcano ni jina la Kilatini. Tukiangalia masala ya mbingu, si hatujakwenda mahala, tuko katika majumuati shamsia. Kuna nyota Mushtari ndio kubwa kabisa kushinda ardhi mara 1400. Kuna nyota nyingine zilizogunduliwa sasa, Neptune, Pluto, Uranus, zikiongezeka hesabu, na tarajia zitagunduliwa tena nyota nyingine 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 mpaka haijulikani elimu. Kitu kilichopatikana katika asamai dunia ni majara. Majara galaxy ni mkusanyiko wa nyota nyingi sana sana, karibu ya 49,000 milioni majara moja, na ziko majara 16,000. Sisi tuko katika majara atariqu labani, Milky Way, sisi tuko katika atariqu labani na nyingine na nyingine. Kuna nyota nyingine tukitaka kuhesabu ni Mwenyezi Mungu ameonyesha kudra yake sana katika mbingu. Kuna nyota ambayo ikisababisha watu ni Shira. Waarabu walisomea Shira wakahuiabudu, sababu ndio nyota itoka kwa wakati na kutoka na kuchwa kwa wakati, na inakwenda kama jua, na kwa karibu ndio yang'aa zaidi, lakini iko mbali sana. Wazungu wameisomea, wanaita Sirius. Nyota kama ile inang'ara, ndio Mwenyezi Mungu asema wanahu wa rabbu Shira. Kuna nyota yaitwa Ayuk, dog star. Kuna nyota inaitwa Rijul Jabari, wazungu wanaita Rigel. Hizi ni nyota ambazo kwamba zang'aa Kushinda jua mara mamilioni. Leo jua litawekwa pale hatulione, na leo ile nyota itakuwa kwenye jua tutachomeka sote. Basi tukitaka kutembea kumekwenda mpaka kumefika huko juu, mpaka ipatikana nyota mpya za mbali kabisa, mwendo miaka 50 kwa mwangaza. Hakuna kitu kinakwenda haraka kama mwangaza. Mwangaza unakwenda kwa second moja, nukta moja inakwenda 300,000 kilomita, au inakwenda mili 186,000 kwa nukta moja. Basi kuna nyota mwangaza wake kutoka kule mpaka huku wataka miaka 200, miaka 300. Jua letu kutoka mwangaza mpaka kufikia kwetu yataka dakika tu kidogo na thania kidogo, dakika 8 na 8 na thania 18. Basi Mwenyezi Mungu akwambia, ndio akatuambia hapa katika mazungumzo yake, wama khalaqna samaa, hatukuumba hii mbingu ya karibu tu, sio ya juu. Tukiingia upande wa malaika, tukiingia upande wa, tutazungumza hata tutachoka. Wal ardha, na hii ardhi tulionayo si ardhi zote, kila mahala kuna ardhi yake. Abdullah bin Abbas asema kuna ardhi nyingi, na kila ardhi kuna Adamu wake na kuna watu wake wanaishi, hatujuani kabisa. Wa huwa idha ma yashau ala wa huwa ala jami'ihim idha ma yashau qadir. Mungu kwa kusanya wote akitaka aweza. Tukaja tukapambana, wako watu wanaishi wengine, lakini tulikoko mbele katika makhlukati za Mwenyezi Mungu ni sisi binadamu, ndio tumeweza kuisarifu ardhi, tumeyaweka mambo mbalimbali. Wama bainahuma, hatukuumba mbingu na ardhi na bainahuma laibina kwa njia ya mchezo, si mchezo hizi. Hizi ni zitu zina ilmu, ni zitu zina nidhamu, ni zitu zinaenda kwa majara yake na majira yake. Hii ni kitu, ni elimu kubwa sana. Leo arada takhidha lawa, leo tutakufanya mambo ya upuzi, pumbao tu, tukaziweka vitu kwa pumbao, la takhadhnahu, tungalifanya min ladunna, kutoka kwa sisi. Hazikuwekwa hizi ni pumbao, zimewekwa zina ilmu, zimewekwa za tunufaisha sisi binadamu. Khalaqa lakum ma fi samawati wal ardh, Mungu ametuumbia hizi mbinguni na ardhi kwa manufaa yetu. In kunna fa'ilin, ikiwa sisi tutafanya. Hapa naona tutakoma, sababu pengine kuna watu wengine watakimbilia makazi, lakini inshallah taala alasiri tuko wapi? Msikiti wa Boma, msikiti mkubwa ya Jami. Inshallah baada ya asri tutaelezana. Hapa tutakoma, tuangalie kudra ya Mwenyezi Mungu katika masala haya. Swala ambayo kwamba ya mwisho, mbona Waislamu mwezi ikipatikana au jua likipatikana wanaswali na zile zitu za elimu tu? Hakuna jambo lote ni elimu, wataalamu wajua jua litapatikana lini, mwezi utapatikana lini, lakini Waislamu wamewekea swala tu alkhusufi na kusufi. Kwa nini? Ikiwa kitu cha kielimu kama kaida, haina haja kuwekea swala. Watu maskini hawajui siri ya Mwenyezi Mungu. Jua likipatikana au mwezi ukipatikana, ni maana ardhi imeingia kati. Ikiingia ardhi baina ya jua na mwezi, basi jua mwezi hupatikana. Ikiingia mwezi baina ardhi na jua, basi ndio utaona jua limepatikana. Na mwezi unaweza kupatikana khusufu kulli, usionekane kabisa, lakini jua haliwezekane, sababu kitu kilopinga jua ni kidogo. Na mwezi unaweza kuonekana mahala pengi, lakini jua halionekani. Ikipatikana kusufu na khusufu, eclipse sehemu fulani mpaka sehemu fulani huwa hakuna na hawana habari. Kitu cha karibu hiki cha jua kupatikana na mwezi kupatikana, ukipatikana sehemu za kwetu huku, pengine kule uzunguni Amerika hawana habari kama. Hii ni maana wazi, kula watu wana mapitio yao, ndio ule mwezi waweza kuonekana kwetu na kule usionekane. Ikiwa kusufi na kusufi kule hawazioni, itakuwa mwezi kuonekana, kwa sababu sisi tunaswali kwa sababu ile jadhibia, mwezi na ardhi na jua zina mvutano, jadhibia zavutana. Alam naj'al al-ardha kifatan ahyaan wa amwata, kuna kubanana. Sasa zikivutana kwa mezani ile ile zitapita mara moja, na ndio kaida zinapita. Lakini Mwenyezi Mungu akiongeza kidogo pamoja, kukosa mezani au kuongezeka, zitavutana, zitavunjika. Zikivunjika kitasimama kiyama. Sasa twaswali kumwomba Mwenyezi Mungu haya mambo yapitishe kama kaida yake, yaendelee kama kaida yake, tusidhurike. Sisi kuswali ni alama kuwa na akili, maana ile ni kudra ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu kama habadilishi kudra yake, lakini hakuna aliyomkataza kubadilisha kudra yake.
Aweza kubadilisha saa yoyote wakati wote. Sisi Waislamu kwa busara zetu ndio tukawa twasali kwa sababu yake zile zitu ziende kwa njia yake zisiharibike. Usibabaishwe na watoto wa mashule wakabai bwana ni elimu tu ni bwana, hizo swala zenu hazina maana. Ndio, lakini elimu aliyoipanga ni walimu au ni Mwenyezi Mungu? Ni elimu aliyoipanga ni nani? Ni walimu wa shule ndio waliopanga mwezi upatikane, jua lipatikane, au ni Mungu aliozilekeza? Ni walimu, ni Mwenyezi Mungu? Tumuomba Mungu alopeleka hizo azipeleke salama na sisi tusalimike, kusitokee madhara. Na ikipatikana kusufi na kusufi, lazima kuna kitu katika ardhi kinapatikana mahala popote, hata kama ni kidogo. Mwenyezi Mungu ili atuhifadhi, ndio tukausali swala kama hizo. Hapa inshallah taala tutakoma, na tutapokutana wakati mwingine na mwingine tutaendelea. Al-asr tutakutana msikiti Boma, Masjid al-Jame, na inshallah magharibi wenyeji wetu watatupangia tutakuwa wapi, kisha baada yake tutakuwa tumemaliza safari yetu ya Morogoro. Mwenyezi Mungu atubarikie katika safari yetu hii, na safari hii sababu yake hasa ni ndugu yetu Sheikh Said Awadh, ndio alikitulazimisha tuje hasa, na kwa bahati nzuri mtoto wake Ali na wamekuwa ni wengi sasa. Sasa imekuwa Morogoro twapigania leo, tukakaa Ramadhani mzima, twajua tuweza kula nyumba mbalimbali, kila mtu ataka twende kwao, kila mtu basi yeye Mwenyezi Mungu amrahamu, na hawa waliobakia watumikiao wote walimu na ndugu zetu, Mwenyezi Mungu awabarikie. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.